Wapendwa, ninawakaribisha katika ibada ya siku ya leo. Tuanze ibada hii takatifu katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Waumini wa dini ya Kikristo, siku ya Jumapili ni siku ya kushiriki pamoja katika nyumba ibada kwa kumwabudu Mungu kutokana na ulinzi wa wiki nzima. Katika kanisa la usharika wa KKKT Kimara jijini Dar es Salaam, waumini hao wanatumia siku hii kwa ibada maalum ya kumshukuru Mungu, ambapo viongozi mbalimbali wa serikali wameshiriki ibada hiyo na kutoa wito kwa viongozi wa dini kuendelea kuhamasisha elimu kwa waumini wao.
Ni dhahiri kuwa watoto hawa mtawasomesha katika shule zenu na watakapohitimu watahitaji elimu ya juu. Kwa hiyo kinachohitajika ni mawasiliano, na wanafunzi wanapojaza fomu zao wanaelekezwa kwamba kama umefadhiliwa uweke hiyo taarifa. Kwa hiyo tunaomba sana tuwaelekeze, serikali inawaangalia na tunashukuru mchango wa wale ambao wamewafadhili wanafunzi hawa mpaka wakaweza kumaliza kidato cha sita.
Kwa upande wake, Waziri wa Kilimo Japhet Hasunga amesema Tanzania bado ina asilimia chache wataalamu ambao wanahitajika katika kuleta maendeleo. Naye mchungaji wa ushirika wa KKKT Kimara jijini Dar es Salaam, Wilbrod Mastai, ameiomba serikali kuwawezesha wanafunzi wanaotoka katika shule za dini kupata mikopo ya elimu ya juu sawa na shule nyingine. Naye mchungaji wa ushirika wa KKKT Kimara, Wilbrod Mastai, ameiomba serikali kuwawezesha wanafunzi wanaotoka katika shule za dini kupata mikopo ya elimu ya juu sawa na shule nyingine.
Tuna shule tayari itakayo accommodate, watasoma pale. Shule inaitwa Jerusalem Pre and Primary School. Kwa hiyo hawa tuliowapokea leo, kesho Jumatatu watakuwa darasani tayari.
Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.